Ili uonekane kama ni binti ambaye umeokoka, lazima uwe lafu. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanavyosema kwamba uwe unavaa blouse ambazo ni kubwa kubwa, mashati mapana pana, sketi ambazo hazikutoshi, muda mwingine unafunga na kanga hiyo sketi. As long as wewe ni prayer warrior, haiumizi kichwa. Jamani, it's a lie. I'm just telling you. Usije ukaingia kwenye hiyo trap. Tunaelewa? Yaani usijaribu. Kujijali mwenyewe pia hiyo ipo kiroho. Sio, unaelewa? Mtume Paulo anasemaje? Anasema hivi, ukisoma kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi, mwenendo na katika upendo, imani na usafi. Imesema katika usemi, jinsi unavyosema, jinsi unavyoweka tabia zako na mienendo yako, lakini upendo, imani, mwishoni imemalizia na usafi. Usafi wa mwili na usafi wa rohoni. Kwa hiyo leo nitakusaidia vitu ambavyo vitakusaidia wewe kujipenda kama binti Mkristo ambaye umeokoka kabisa, unampenda Mungu. Mimi mwenyewe nimeokoka, nampenda Mungu sana kwa moyo wangu wote, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliwahi kuwepo kipindi ambacho moyo wangu uko chini kama Mungu, na kipindi ambacho moyo wangu pia unakuwa juu, yeye ndio anayekuwepo. Zaburi ya 73 mstari wa 28. Na moyo wangu na nafsi yangu sijui upungua, lakini Bwana ni wokovu wangu. Yes, hivyo. Kwa hiyo mimi nakwambia tips ambazo zipo na zina exist. Tuende mbele, turudi nyuma, tukatae, tukubali. We need to be smart kama wasichana, kwa sababu kitendo cha Biblia kutupa habari ya Malkia Esther haikuwa kwamba tusome tukimbie, tuelewe jinsi ambavyo kama wanawake lazima tu behave. Kitendo cha Biblia kutupa habari ya Raheli, kutupa habari ya Hana, kutupa habari ya Rebeka, ili kusudi sisi tuelewe katika jani zetu za kumtafuta Mungu, tusio tu watu ambao tupo tu flabbergasted. No, we have to love ourselves too. Kwa sababu Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kinachotakiwa cha kwanza kutokea hapo ni kwa kujipenda wewe mwenyewe. Ukijipenda wewe mwenyewe unaweza kupenda watu wengine, lakini kama wewe hujipendi wewe mwenyewe unaweza kumpa nini mtu mwingine? Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 22 mstari 37. Okay, tips ya kwanza ya kusaidia wewe kujipenda kama binti ni kwa kujiamini. Yaani amini vile ambavyo Mungu amekuumba. Amini vile Mungu ambavyo amekuweka. Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 14, inasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, na nafsi yangu yajua hilo. Jiamini, amini kwamba Mungu alivyokuumba hivi ndivyo ambavyo ulistahili kuwa. Tupo kwenye ulimwengu ambao ili uonekane ni msichana ambaye umekamilika, lazima uwe na body type ya namna fulani. Yaani uwe na kakiuno fulani, unajua hii shape fulani, lakini kama hauna hiyo, hauko kwenye standard za kuwa mwanamke wa dunia hii. Kwa hiyo hii imetuchanganya watu wengi sana. Imefikia hatua kuna watu ambao kujipenda imekuwa ni ngumu sana, lakini Biblia inasema ukisoma kwenye Mhubiri 7 mstari wa 29 inasema Mungu amemuumba mwanadamu mnyoofu, lakini wao wamebuni mavumbuzi mengine. Unaelewa, wamebuni mavumbuzi mengine. Sasa tunastika hapa kwenye mnyoofu kwa sababu hivi tulivyoumbwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Biblia inasema Mungu aliona kila kitu alichokiumba kuwa ni chema. Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 30 pale na kuendelea, inasema kila kitu alichokiumba Mungu akaona kwamba ni chema. Kwa hiyo wewe ni kitu chema. Ukijiona kama wewe ni kitu chema, kujipenda wewe mwenyewe kwako haitakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Ukiwa ni mtu wa kujikosoa kila wakati kwamba oh, mimi nina pua kubwa, sijui na macho makubwa, sijui na miguu mibaya, sijui nini, wewe kujipenda kwako itakuwa ni ngumu na unatenda dhambi, kwa sababu Mungu alivyokuumba amekuumba kwa mfano wake. Si unaelewa? Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 27 inasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kama ukiwa ni mtu wa kujikosoa, wewe kujipenda hauwezi. Na kama haujipendi pia unafanya dhambi, kwa sababu wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukikaa muda wote unajichukia, ukikaa muda wote moyo wako uko chini, hivi unaomba saa ngapi? Hivi unaombea wengine saa ngapi? Hivi unamtafuta Mungu saa ngapi? Kwa sababu muda wote unafikiria ni jinsi gani unatakiwa ukamilike, ni jinsi gani unatakiwa ufit pale, ni jinsi gani unakuwa hivi. Hiyo imechochea mabinti wengi sana kuona kama wokovu ni kituo cha polisi, kuona kama wokovu. Ndio maana ngoja niwape story moja. Ngoja niwape story moja. Kuna dada mmoja alikuwa anavaa vizuri sana sana sana, ukimuona utamtamani hivi nje, lakini hajiamini hata kidogo. Yaani ni mtu ambaye ana insecurities kiasi kwamba hata kikuona, yani kitendo cha kwanza tu kukuona, utasikia hii umepaka lipstick hata haijakupendeza. Yaani ni vile ana point vitu vya mtu. Jamani umenenepa, jamani. Yaani yeye akimuona tu mtu anatangulia kumpa ile shutuma ili kwamba yule mtu ajione yuko chini.
Siku moja mimi nikaa tunapiga story, nikamuuliza, hivi kwa nini unapenda kukosoa wenzio? Akaniambia sijui hata. Ya mimi mwili wangu sijawahi upenda hata siku moja. Unaona, sijawahi kupenda, sijawahi kujiamini kama mimi ni mzuri. Watu wakiniambia naona kama ni wanafiki. Kwa hiyo mimi ni mwepesi sana kumwambia mtu mwingine kwa sababu mimi hivyo vitu naviona kutoka kwangu. Nikaambia usirudie tena. Kwa sababu kitu unachokifanya kama hujiamini usitaki kupandikiza sumu kwa watu wengine. Biblia inasema chuma hunoa chuma, kadhalika ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Nikaambia watu ambao unaambatana nao ndio maana siku hizi wamepunguza ile kujiamini kwa sababu ya tabia yako. Kwa hiyo nataka kumwambia mtu mmoja kwamba wokovu ni safari, na hiyo katika safari hiyo, ili uweze kujipenda, uweze kupenda safari yako ya wokovu na kujipenda wewe kama binti, kwa sababu wewe ni kitu cha thamani, ni lazima ujiamini vile ulivyo. Jiamini, wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mtu wa pekee, na mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Utunze, upende, uhifadhi, ujali. Lakini hayo yote yanatokea hapo kwenye kujiamini. Wengi hatujiamini, tunafikiri mpaka tutakapokuwa na mwili kama wa mtu fulani ndipo ambapo tutaweza kujiamini kwamba Mungu ametuumba vizuri. Hapana, sio vizuri. Sio vizuri. Anza kwa kujiamini. Amini kwamba wewe ni mtu wa thamani, amini kwamba Mungu amekuumba hivyo umekamilika. Biblia inasema kwamba Mungu ameumba mwanadamu mnyoofu. Kwa hiyo hivyo ulivyo na utofauti wako ndio ambao unakufanya kuwa wa pekee. Kama ukishindwa kujiamini hauwezi kujipenda, kwa sababu utakuwa unaona kila muda wewe una mapungufu, kila muda wewe ni mtu ambaye hujakamilika. Na hicho ni kitu kibaya sana, kimefanya watu wengi sana leo hii wakaribu watu wengine kutokana na kitu kama hicho. Lakini kitu cha pili ambacho kitakusaidia wewe kujipenda kama binti ni kwa kujijali. Tumesema kujiamini, tumeshaongea kwa kujijali. Jijali wewe mwenyewe. Sio lazima uwe na hela nyingi bank. Sio, unaelewa? Yaani uwe sijui na maisha ngapi au uwe na 50,000, sijui 200,000, sijui 300,000. No. Unaweza ukawa na hela chache lakini unajijali. Nunua nguo ambazo zinaendana na mwili wako kama nilivyosema, kwa sababu hatuwezi kubadilisha miili yetu. Chagua style ambayo inaendana na muonekano wako. Sasa hivi umeokoka, unataka kuonekanaje? Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa uvijali. Na pia nywele zako unataka uonekanaje? Viatu vyako unataka vionekanaje? Hivyo ndio vitu vya kujali. Hata kama unaona pengine umegain weight, anza ku lose weight kidogo. Pengine unaona unaboreka, lose weight kidogo. Sio kitu kibaya, unajua. Yes, lose weight kidogo. Hiyo itakusaidia pia. Na sisi Wakristo inatusaidia sana kwa sababu kwenye ku lose weight mimi kwangu sasa hivi sio tatizo. Sijai nenepa kiasi kwamba nataka ku lose weight. Kwa nini? Most of the time nakuwa nimefunga. Kwa hiyo kama nikiwa nimefunga kuna vitu ambavyo lazima Mungu atapunguza mwili wa nje, unaelewa? Lazima utapungua tu. Hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, anza kwa kujijali. Jali mavazi yako, nini ambacho unavaa, jali nini ambacho unakula, jali ambacho una nini, unapaka, kijali. Kwa sababu kwa kufanya hivyo wanasema when you dress good you feel good. Kwa hiyo anza kudress vizuri, utaanza kujisikia vizuri na utaanza kujipenda. Usisubiri kuvaa gauni lako lile zuri mpaka siku ambayo unaonana na marafiki zako. Vaa gauni lako ile zuri, nenda Bible study date na Yesu, nenda sehemu. Tuna sehemu nyingi siku hizi watu zipo wanauza keki, wanauza ice cream, wanauza nini. Nenda hapo, vaa hilo gauni lako vizuri na vinara vyako nini. Nenda hiyo sehemu, kakae hapo, kapunga upepo, uko na msifu Mungu, unafanya nini. Hiyo itakusaidia wewe kujipenda na kuamini kwamba hivyo ulivyo ni kusudi la Mungu. Lakini kama unakaa unasema eti binti aliyeokoka anatakiwa avae blouse ambayo ni size 16 wakati anavaa 10. My dear, utaona wokovu ni mzigo. Utaona wokovu ni kilema. Utaona wokovu sijui ni kitu gani. Unaelewa? Lakini wokovu ni kitu kizuri. Mungu ametuokoa ili tujitambue, ili tujitathmini, ili tujielewe. So hiyo ni tips yetu ya pili. Lakini tips yetu ya tatu ambayo itakusaidia wewe kujipenda kama mwanadada ambaye umeokoka ni kwa kuwa na mipaka. Tena leo Biblia inasema alipoipa bahari mipaka yake kusudi maji yasiasi amri yake. Mungu mwenyewe tu aliipa bahari mipaka yake. Sasa wewe ni nani ambaye hauna mipaka? Tunaona ndio maana ikasema iwe nuru ikawa. Akasema kasome kwenye Mithali sura ya 8 kuhusu bahari na mipaka yake. Kwa kuwa na mipaka kama binti, usiruhusu watu wakakuzoea. Kwa sababu ukiruhusu watu wakakuzoea sana au ukiruhusu kufanya vitu ambavyo hukutakiwa kufanya, utaanza kujiona wewe ni mpumbavu, utaanza kuona watu wanakutumia, utajipoteza wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuwa na mipaka yako kama binti itakusaidia sana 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 sana. By the way, nawapenda sana wasichana wenzangu, naomba Mungu atusaidie kwenye journey ya wokovu. Kuna vingi sana ambavyo tunajifunza na tunaendelea kujifunza kila siku, kila saa, kila dakika. Lakini katika yote tunatakiwa tujiamini vile ambavyo Mungu ametuumba. Lakini kitu cha pili tujijali. Kitu cha tatu tuwe na mipaka yetu, itatusaidia kwenda hata ng'ambo ya mto. Lakini tukisema kwamba tumeokoka, basi tutakuwa tunakuwa rafu kwa sababu tumeokoka.
Hilo nalo ni tatizo kwa kweli. Tatizo tena tatizo kubwa. Tunatakiwa tuwe na muonekano mzuri kulingana na staili zetu. Mimi nasema kwenye video zangu, mimi I do love looking like a traditional woman. Mimi vitenge ninavaa. Ni marafiki zangu wanashangaa, unavaa vitenge tu? Mimi vitenge navaa vizuri tu. Hivyo ndivyo ambavyo naonekana, napenda kuonekana. Lakini nikivaa kitenge lazima niwe smart. Kwa sababu mimi sio najipresent mwenyewe, na present pia Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yangu. Jina langu ni Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki. Bye.